Nadhani ke sawa jinsi anakwambia dossier yenye naangaisha population ni question ya bapoliticien. Leo mko mnakuya ingia mu mazungumzo, mtazungumza leo, mnasema bandugu, tuliishi hivi, ce n'est pas la première fois, ishakuwa kama mara mamia. Mnazungumza tuliishi hivi, tuishi sawa zamani. Le politicien mwenye iko na intérêt yake anaita kule, hata baita hapa, anaita kule yulu. Mazungumzo yenye ilikuwa hapa ilikuwa hivi na hivi, na msitike. Unakuya sikia nyewe venye mlikuya kwa mazungumzo, batu wanaanza uana kule, manyumba zinaanza choma. Ni question ya bapoliticien benye biko na partir de Kinshasa na partir ya en dehors ya Kinshasa, ndo benye banawakisha moto kule na ndo benye banaleta hizi shida ziko na tuko nazo à partir ya intérêt zabo personnel.
Nimuze twicare mu kirambi. Mu kirambi ni heza.
Bene Nyirakiburuga mwese nimuze tuje mu
Mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Ni by'ukuri ibintu by'ubu ngubu ntawomenya kubitandukanya n'ingene yanabivuga ku vyerekeye izi ntambara uko ziri mu kuba. Iyi ntambara tubona kuri uno munsi wa none yatangiye, intambara z'u Rwanda zatangiye hariya mu Rwanda, Inkotanyi zirwana nta butegetsi bwari buhari, kugeza ubutegetsi babutsinze hakinjiramo ubundi butegetsi bwari buhari. Impunzi zirahunga ziraza ziza hano muri Kongo, kandi izo mpunzi zaje zaraje ubutegetsi ntibwazatse intwaro zabyo, ubutegetsi ntibwamenye kuziyankadire ngo bufate nk'uko abantu bakwiriye kuba bafashe impunzi, baba nk'abaturage kandi atari abaturage, kuko bari babonye intambara yabaye iri iwabo, batangira kwigisha abantu berekana ubudasa bwacu bw'umubiri, bereka abapfu rero ko ari bo bene wabo, bereka Abanyamurenge kuko basa n'abariya bantu baririya baraye bafashe ubutegetsi.
Mwabanye n'abapfuye nakibajije nabi, nshobora kuba nakibajije nabi, nateretse muri uyu mwaka wowe wahungiyemo.
Uku niyo ngiye niyo mpaye nja. Kuva kera.
Ni ryari Umunyamulenge n'Umupfurero batangiye kurwana?
Iyo niyo najaga, kandi iryo jambo nari mvuze niyo ryari rigiye gusozereza. Nyuma yaho bimaze kuba gutyo, hazaho AFDL, ari cyo cyama cyari gishorewe na Kabila, kandi kiza kije kugira ngo gikureho ubutegetsi bwa Mobutu. Abantu ba mbere babanje kwinjira muri bwa butegetsi baba Abanyamurenge, abari bo bumva mbere. Nyuma yaho kubera kutumva, ngaho intangiriro y'amagambo aho yatangiriye abantu ngo batangire kwicana, batangire kwerekana kuko uyu ari umupfurero, uyu ari Umunyamurenge. Ni icyama cya AFDL cyaje, ariko Abanyamurenge bacumva mbere kurusha Abafurero. Abafurero baje kucumva nyuma, ariko babanje gushigikira Mobutu. Nyuma yaho intambara iraba. Muri bino bihe rero dufite intambara iriho uno munsi wa none, nta ntambara dufite, kuko iriya ruguru ni ho intambara yabereye, kandi ibaho tutazi aho iturutse. Urabona ubu nyine ndi kumwe na Ngundu, ubu ngubu ndarara mu wiwe, nawe arara mu wanje. Hano muri ville Uvira turagenderana, ariko uzamutse ruguru tukazamukana nawe, dutandukanira ku misozi. Akavuga ngo ngagiye mu Bafurero, ataje mu Banyamurenge ngo bamwice, naje sinoje mu Bafurero kugira ngo banice. Biboneka kuko ubutegetsi ari bwo buhaba buduteranya, ariko twebwe nta jambo dufitanye nabo kugeza none munsi wa none. Umupfurero ntiyo kwica Umunyamurenge atabihawe n'ubwo butegetsi buri inyuma. Hari akantu kihishe inyuma tutabona ku butegetsi, kuko ubutegetsi iyo bishobora bagwaradukemuriye icyo kibazo, ariko iyo kuko butashoboye, nico gitumye twicana kandi tukicana tukivukana.
Umuntu ataha mu nzu y'umupfurero akampa ibyo arya, nawe akaza mu wanje naje nkamuhereza ibyo arya, tukabana nk'uko twari dusanzwe, nta kibazo kihari. Kandi kibyemeza nuko duhunga twese tuvuye iriya ruguru, twashika hano tukaramukanya kandi tugatabarana. Nimba umupfurero yaburaye muwe twahunganye kandi ari we twarwanye iriya ruguru, njewe mfata ibyo kurya nkabimuhereza, nanje naba nasonze nkagenda muwe nawe akampeza ibyo kurya nkarya. Ariko sasa abategetsi baje kugira nk'imishikirano, baje kuvuga bakavuga ngo turiko turarwana. Ese turiko turarwana nande? Turiko ninde niduteranya? Abasore bazamuka bashika ruguru bakarwana. Ese barwanye nande? Ninde wobakiza ukuye leta? Dusanga leta ariyo yaduteranyije, ariko twewe nta kibazo na kimwe dufite kuri ico kibazo.
Nakumbuka kidogo conflit ya Mnyamulenge na Mfulero, sawa jinsi Tama nakwambia, ilianza depuis ya Fidele. Avant Fidele hatukukuwa na tatizo yoyote, siye tulikuwa du côté pouvoir, tuliegamia kwa Mobutu, na ndo kwenye Mai Mai alianza kutokea. Tunaona Mnyamulenge anakuya accompagné na Kabila, tukasema tunakufa. Ndo watu walikamata maprécautions, sema hii sasa ni kitu kingine. Nadhani sote tulikimbia mpaka Kalemi. Sasa Kabila alifika akatufanya meeting yake akasema hii ni changement. Tunakuya ona pale pale Kalemi les collègues de classe biko pembeni ya Kabila. Sie mkurudi bakaturudisha tukarudia pale, ile esprit ya boga ikaanza ingia. Tunakuya fika ku RCD, ndio sasa bikakuwa pire. Saya RCD ndugu tuliishi naye tangu zamani. Anaanza kukamata distance na weye ya mbali, na ndo pale ile tatizo ilianzia, na ndo kwenye iko mpaka leo. Depuis règne ya AFDL ikaenda ku RCD, na ndo venye tuko mcontinuité ya ile vague ya AFDL na ya RCD.
Na ile 64 Mulele yenye ilikuya ilikuwa ni utawala ambao ulikuja kwa njia watu ambao hawakuelewa, na watu walikuwa wakingaliki ni wakaaji wa asili. Wakaleta vyama, kulikuwa MNC, kulikuwa PNP, kulikuwa Serea na zingine zingine zenye hatukuwa tunajua. Wakati walileta ile vitu, si wote tulishituka, ikawa magumu. Walikuwa wakilazimisha kila jamaa kutoa mtu kwa kuingia kimulele. Ule mwenye hata pana mtoto, yeye alikuwa akiitwa mwasi na pale pale anaanza kuuawa. Na ili ilikuwa inaongozwa na maparti na watu ambao sisi hatukujua. Ilikuwa inatokea Shaba. Wengine walikuwa wanatokea na Kisangani. Ndo wakakuya sasa wakatuingizia Mulele mpaka ikafika huko. Lakini sasa wakati vita ilianza ya kuanza kuua watu, Wanyamulenge walikimbilia kwa Wafuleru. Kuanzia Minembwe, mimi mwenyewe nilipita mpaka hapa Katobo. Katobo tunaendelea mpaka tunafika Lemera. Na mtu wa kwanza mwenyewe alitupokea Lemera alikuwa ni chef de groupement banaita kama Hungura. Hakuna Hungura kule. Pale ndo kwenye tulikuwa tunakimbia. Munyamulenge alikuwa anakimbia, anakimbilia kwa Munyamulenge. Na Munyamulenge alikuwa anakimbia, anakimbilia. Mfulero alikuwa anakimbia, anakimbilia kwa Mfulero. Kila watu wote walienda wanakimbia kwa mtu mwingine. Na hata kuko watu walifika hapa kuporo ya Kalundu wakasaidiwa na Wafulero. Ile ni kama vile tunaweza kuonyesha ya kwamba Mulele ilikuwa na impact nayo kubwa, lakini haikuweza kutofautisha watu sana. Ni watu wachache ambao walijiingiza katika uasi, nao wanaweza kuhesabika kama wakina Marandura wa banani, huyu mwenye alikuwa hapa Babidarira na Nyakarunduka, walikuwa tu ni watu wachache, nao walikuwa wakielewa watu wachache, Na haikukawa kwa kuisha, sababu watu walikuwa wakinapendelea kuishi pamoja. Haikukuwa mafarakano, ilikuwa ni siasa ile.
Asante sana.
Vyura hakukuwa Bafulero wa mingi. Bafulero wenyewe walikuwa wanakaa Kalemi. Na wakati vita vilitokea Vyura, hakuna Mfulero mwenye aliingiza mkono kule. Nayo pia ilikuwa leta. Wakati RCD ilianza, wakaanza kusema ya kwamba watu wanaishi Vyura ni wamoja na wale watu ambao wanachangia na RCD. Watu wa RCD wakaanza kuuawa, watu wenye Mulenge wakaanza kuuawa, ndipo watu wakakimbia mpaka Kalemi. Wakati tulifika Kalemi, Wafulero walitupokea mzuri. Na wakati tuliingia Mubato mpaka hapa Uvira, tulipokelewa vizuri, tukaishi vizuri, hatukuwa na tatizo na Mfulero yoyote kwa ajili ya hiyo.
Sasa kwa nini ukisema RCD unachangia Munyamulenge ndani?
Munyamulenge ni Munyamulenge, ni kama kabila kama watu wengine ambao wanaishi. Lakini RCD yenyewe ni chama, na kile chama kilikuwa kikiongozwa na watu wa makabila mbalimbali. Kwa sababu kwanza tunajua wa Wonosumba, tunajua wa Wamba Jawamba, tunajua wa Balunda Bululu, wale wote walikuwa katika RCD. Kwanza Lunda Bululu alikuwa coordinateur. Kwa hiyo sasa kwa kuona Wanyamulenge nao walijiunga pamoja na RCD, ndipo sasa na wakati wa mbele walijiunga pia na utawala wa kutosha Mobutu, ndipo sasa wasi ukageukia ukaanza kuita Wanyamulenge kama watu wa RCD, lakini RCD ilikuwa chama.
Sasa mnaongea nini kuhusu hii vita kwa sasa na uhasimu mkubwa ambao unazidi kupamba moto kati ya Munyamulenge na Wafulero?
Mimi kwa upande wangu
Munyamulenge kwa Emerikwa niki kintu?
nkuko njewe mbibona kugeza uno munsi wa none, kandi nuko nshobora kubisobanura, nsanga nta kibazo tugirana n'Abafurero, kuko aho natuye mu Kanono n'Abafurero. Ishuri ryanje rigizwe n'Abafurero n'Ababembe n'Abanyamulenge n'Abanyindu. Mu buryo ndetse n'abarimu banje bigisha harimo Abafurero, harimo Ababembe, harimo n'Abanyamulenge. Kubera iyo mpamvu nsanga nta kintu kimwe tugira ico dupfa, ariko ico dupfa ubu nyine ntikiragaragara. Nta bantu bagira intambara y'imyaka 4 itagira uyiyoboye, ntigira urayiserukira kugeza na bugingo n'ubu. Kandi ikitwemeza kuko atari Munyamulenge atari Mufurero, intambara ifitwe na leta nuko inaniwe gukiza abantu kandi hayibabona. Umwanya abantu barwana, umuntu ntakiza abandi kandi ari we mutegetsi, urumva nta muntu uharwana n'uwundi, ni leta ibihayiteranya, irongorera umwe ikongorera uwundi, igatuma abantu barwana. Nta Munyamulenge urwana n'Umufurero, nta Munyamulenge urwana n'Umunyindu, nta Munyamulenge urwana n'Umuvira, nta kandi ntarwana n'Umubembe. Iyo bahaye barwana uno munsi wa none, ni umuntu wihishe mu izina rya leta. Ayo niyo magambo nshobora kubivugaho.
Muri iki gihe dufite toujours nk'uko tubivuga, bapoliticiens ndio banatuchonganishaka. Mulere likuya, Mfulero akakamata mpanga, bakazani ngo ni Bafulero wote. Hapana, na Mfulero naye alihangaika wakati wa Mulere. AFDL ilikuya, abo wenye mliona kama balikuya ngo balikuya na AFDL bakiana wa Kinyamulenge, balikuwa tu ni bagai basoda, lakini politiki haikuwa ya Banyamulenge hata siku moja. Sasa lakini bangeni ba politiciens barabigeuza sasa, seme ni Banyamulenge, lakini hiyo politiki hakuna mlimai mvukaji wa ngumbe anaweza itika ngo vita ikuye imbomole. Kitu tunaweza kusema mpaka leo ni ba politiciens tuko tuna banatusumbua. Mfulero kwa anakimbia mu nyumba yake, banakimbia bakienda njia mwana Munyamulenge banaishi pamoja. Naweza kusema hapa Rurambo, si walisema Bafulero banakimbiza Banyamulenge, bakupigana balibakia huko Rurambo, lakini bamama wa Kifulero na bamama wa Kinyamulenge na watoto wa Kinyamulenge bote balishuka mpaka Lemera kumwami ya Bafulero, bote balishuka. Hakuna mtu balipiga mnjia, hakuna mtu baliumiza mnjia, bote balifika nabo wanashindwa. Kitu tu mimi naweza nikasema ni politiki mbaya inatusumbua.
Nadhani ke sawa jinsi anakwambia dossier yenye naangaisha population Sio ya bapoliticien. Leo mko mnakuya ingia mu mazungumzo, mtazungumza leo, mnasema bandugu, tuliishi hivi, ce n'est pas la première fois, ishakuwa kama mara mamia. Mnazungumza tuliishi hivi, tuishi sawa zamani. Le politicien mwenye iko na intérêt yake anaita kule, hata baita hapa, anaita kule yulu. Mazungumzo yenye ilikuwa hapa ilikuwa hivi na hivi, na msitike. Unakuya sikia nyewe venye mlikuya kwa mazungumzo, batu wanaanza uana kule, manyumba zinaanza choma. Ni question ya bapoliticien benye biko na partir de Kinshasa na partir ya en dehors ya Kinshasa, ndo benye banawakisha moto kule na ndo benye banaleta hizi shida ziko na tuko nazo à partir ya intérêt zabo personnel, parce que politicien hawezi kukuacha, akikuacha hatapata kitu na hatapata pouvoir. Il faut aprofiter ule le raia paisible citoyen ndo autiliser umumake ye peke haende ku front na batoto yake habiko ku front, biko banasomea mabulaya ma Kinshasa dans de bonnes conditions, mais benye biko bana tabika kule. Tukamate mfano leo bapara benye biko banangaika kule Bwegera, eske piko politicien mwenye iko pale Bwegera? Hakuna. Mais bote biko kule banafanya vyabo. Mais politicien iko anatumia paisible citoyen, mfanye hivi. Bapoliticien biko de deux côtés, haiko côté ya Banyamulenge tu, piko bapoliticien Bafuliru, bapoliticien Babembe na bapoliticien Banyindu, ndo benye banaingiza hii shida tuko nayo. Sawa jinsi nilikwambia, piko tofauti kule na hapa. Leo tuko ensemble hapa, niko mie peke, mais tukitoka hapa tuna partager verre, tutatoka hapa na weye tantosi wanasema kama Kasenga ndo fief ya Mai Mai, tutakunywa na weye kule, tunarudia n'importe quelle heure, tuko na migulu, hakuna problème. Banaona ndugu ni ndugu. Ile sasa si banakamata bale ba paisible citoyen comme mavyombo banatumia bale ba paisible citoyen comme vyombo. Mais hapo utaona batu biko banafanya ambiance na wewe, tuko tunafanya n'importe quoi na wewe, hakuna tatizo. Ulishasikia hapa piko Mnyamulenge anagombana na Mfuliru, banakunywa pombe pamoja, banalewa pamoja, banashindikizana, banaingia église moja, huyu anahubiri, Mfuliru anahubiri au Mnyamulenge anasimamia.
Anaingia kanisa moja.
Dernièrement walikuwa hapa kwa église, Mnyamulenge yuko anahubiri Kinyarwanda, Mfuliru ana interpréter. Eske kubatu tusi wenye kuchukia yana piko mwenye taitika ku interpréter mwenzake? Du côté identification na côté ya nationalité, haiko mie ndo nilipana nationalité. Gouvernement central ndo ilisema tu Congolais mwenye alikutanwa mwaiyi année, automatiquement congolais. Ile question ya étranger, Nyamulenge ni Mnyarwanda, ni question sawa na kwambia benye bana profiter ile situation ni ba politicien. Ile question siwezi sema nitakurépondre kwa hiyo, parce que benye kujue carte yabo biko kwenye biko na banajua byenye faida gani biko banapata mo ndani. Ukitaka kuchonganisha bibi na bwana mnyumba, unajua jinsi langage gani utatumia kwa bwana au kwa bibi. Bibi yako tulimkamata na mwanaume fulani kusharati, kwa naenda hivi na hivi, kwa naenda hivi na hivi, kwa kubomola ile nyumba. Nono, Mnyamulenge ni raia sawa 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 na miye niko raia wa Kongo. Ile maprivilèges zenye naweza profiter na zenye ziko Mkongo, Mnyamulenge iko naziprofiter na mwingine Congolais iko naziprofiter. Nono, Ile ni masemi politique.
Hariho amagambo nkangahe nje nshobora kuvuga yatuma abantu bakenera gusura kubana. Ni ukwemerana, umuntu akemera undi, kuko ibivugwa byose biri hanze hirya no hino bitatureba. Njyewe nk'umunyamurenge nkamenya ko nkwiriye kubana n'umupfurero, umupfurero akanemera nk'umuturanyi wiwe wa kera kujya twari dusanganywe. Ico ngicyo kikaba kimwe mu bintu bikwiriye kuba ivya mbere kugira ngo twemezanye kuko dukwiriye kubana. Kandi ibyo ngibyo byova hehe? Byova mu biganiro hagati yanje n'umupfurero n'umunyindu n'umuvira n'undi uwo ari we wese, tukemezanya kuko twese turi bene buno butaka kandi twese dukwiriye kubana. Iyo ni imwe solution ya mbere. Solution ya kabiri ni ukubanza leta ikiyemeza kuko mu magambo yose izikora ireba ibyerekeye amategeko yabo kuko iziyasohoza. Tuvuge hari itegeko ryemeza nationalité, hari itegeko ryemeza umuturage uwo ari we wese igihe akwiriye kwemererwa kuko ari umuturage w'ico gihugu. Ibyemeye gutyo ikiyumvisa ko ico kibazo gikwiriye kubaho, ndatekereza ko nta yindi ntambara yashobora kubaho. Nyuma yaho tukumvisa abanyepolitike bacu b'imvukire zacu za hano, bakabanza bakiyumvisa kuko batumwe n'abaturage kugira ngo baje kuvugira igihugu cyabo, baserukire igihugu cyabo kandi bakizanira amahoro. Bakoze ivyo bintu kuko batumwe n'abaturage, ndatekereza kuko icozana amahoro ari ico ngico ca mbere. Aya magambo ko ari atatu ndabona yorengera ayandi, nubwo haba hari utundi duto duto abantu bagenda bapfa, ariko ayo magambo ni manini yatuma abantu baturana kandi bagasubira bagaturana kuko bari basanzwe. Urakoze cyane.
Comme piste de solution, najua mu batu benye walipokea injili ya kwanza, turudie katika injili, biko Mnyamurenge na Mfulero, ndio watu wenye walimjua, walipokea injili umu Sud-Kivu wakaitangaza. Ile tukienda mwa vile tuhubiri batu katika makanisa jinsi ya ile piske siye bote na Mnyamurenge na Mfulero na Munyindu uwe mzungu, tuko wapitaji, tuko katikati ya safari. Injili iendelewe kuhubiriwa katika makanisa jinsi pisikia amri ya kwanza mwamri zote ni amri ya upendo. Tupendane sawa jinsi tulikuwa mbele, sawa jinsi tulisha sema, ile upendo ikirudia tena na iwe accompagné na ile injili tulipokea ya kwanza, hakuna kitu hakitawezekana. Asante.
Bo, asante. Bo, kuko mbele ya kumalizia, kwa hiyo zinafanana, ndaanzia kidogo chini. Kwa kweli kama tunasema, uliuliza notable honorable administrateur, ye anaonaye Mnyamulenge namuonaye kweli ikabumbu haiko ya Mufulero, ni ya politicien. Tuko na mwami wa Bafuliru na wengine wanaishi msheferi yake, Mubembe, Munyindu, Mufuliru, Mnyamulenge. Hakuna siku alishaandika document ya kusema watu ni bageni biko mwinchi yangu. Mwami wa Bafuliru hayabifanyaka. Kuko ba chef de groupement bake biko msheferi ya Bafuliru, hakuna siku balishasema tuko na bageni mu groupement zetu. Chenye tunaweza tukafanya, tunaona bapoliticien bali banyang'anya pouvoir, bami habana tena nguvu, baje groupement habana tena nguvu. Kama kuna gisi kunaweza kufanya nguvu zote bamwame banarudirishiwa na pouvoir, Ba chef de groupement banapewa tena pouvoir, bakutimia banapewa pouvoir, ndio kubazi. Lakini ba politiciens balitumaliza nguvu. Kama kuna gisi ya kurudishia wale watu pouvoir, basikilike mu population. Mwama nasema hakuna tena mtu wa kwenda ku telefone nguo fulani ndamfukuza, nguo ni Mnyamulenge atoke ni mgeni. Mwami hayasema, mwami wa nchi hayasema, lakini mtu binafsi peka nasema. Bo, nataka kutoka pale sasa niingie kwa swali yenyewe nasema hizi magrupe za arme ziko ngambo mbili, kuko za Kongole, ba Kongole, tukisema Kongole, Banyamulenge, Babembe na Bafulero, na huko wengine batoka Burundi, Rwanda, biko humo ba étranger. Sasa ni ajabu lete iko na baona gisi bako. Jana nilisikia Naluvumba nasema ni ajabu, biko hapa Rukobero karibu kilometri 15 kutoka Bulimbo, na banaweka mahema, leta wapige masasi. Na Luvumbu naye kwa nasema ni Mfulero, sema ni ajabu. Sasa kwenye tuko leo, kama tushakuwa biashara, kama tuko watu hatujui. Ijiulize, unaweza tosha mchezo hapa, unaenda chezea mchezo Burundi wala Rwanda.
Na Rwanda au Tanzania
Sasa hiyo ndio problemu tuko nayo, ndio politiki sasa inatushinda na population inashindwa. Mufulero sandugu alisema ngo Mufulero ngo tuamiane, ngo Mufulero ajisikie kama taishi na Mnyamulenge. Mufulero ukisema leo mpanda na Mnyamulenge mwende kwenye mlikuwa mnaishi, bali wanatoka batapanda bila mtu kubaambia, bana yuwana na balikuwa wanaishi pamoja, lakini politicien ndio anatusumbua. Hakuna kitu na kunyang'anya pouvoir ya bamwami na kunyang'anya pouvoir ya ba chef de coutumier na ba chef de groupement. Kama vile honorable anamaliza kusema, kitu cha kwanza ni kuomba Mungu, ndio mkuu Mungu iko na juu ya vitu yote. Bo, kama kuna gisi ya watu banaweza kutusaidia vikao zaidi zaidi, baanzie kwa mwami, mwami aitishe ba de groupement wake, ba de groupement baitishe ba notable wake, ile ndio baadhi ya raia. Bali bana uwezo wa kusema sasa, mwami akishasema na bashefu yake na ba notable bake, anaambia population wote wanasema tunataka leo hii aba wote wenye kumiliki silaha batoke hapa, chef nani komanda, piga watu watoke hapa. Haiwezekani simba mbili zitoke mpoli zikuye kupigania kumanyumba, nyumba zilungule, watu bakufe, mali polewe.
yako
Naletikwa naangalia hivi, naleti na shini iko saidi kuchunga raia na mali yake. Kama Gumino ndio anamiliki silaha amtoe, kama ni Maimani silaha amtoe, lakini population tuwe na amani.
Ni kumucompléter tu ile alisema base ndo sawa jisa anatoka sema pouvoir irudie kwa coutumier, parce sawa mwami akiitisha wa de groupement wake, akiitisha wa notable wake, bale bote banafichama katika zile groupe arme ziko mu manotabilité, ziko mu magroupement, ndo mwami ndo bale ba notable banajua huyu ni mgeni, huyu ni nani, huyu ni nani, anakuya kutunani. Piste de solution tu gouvernement ikamate responsabilité yake, isiseme aseme raia ndo amupiganie. Raia inverse, akamate responsabilité yake sawa gouvernement, asiseme seme raia imupiganie à sa place, ça ne peut pas se faire ça.
Biko inverse hii.
Sawa jisu une notable Kaira anasema biko banaingia mchana, habaingiaki busiku, batu banabaona, banabeba maraporo banaboa aba banaingia, habata basemesha kitu, banatoka Burundi banavuka mchana, banafanya mahema, hatujui biko banaenda wapi. Lero objectif ni nini? Et puis gouvernement iko nabaona, haijali hata ibyenye banaenda kule na magafe batafanya kule, gouvernement na croiser mikono yake. C'est comme si tuko délaissés sie benyewe.
Njyewe ndasubiza ikibazo wavuze cyo kuvuga ngo ko dufite amagroupe arme, groupe arme z'abashitsi bo hanze, étranger, tukagira na groupe arme ba hano mu gihugu cyacu Urabaza ngo ese niki twakora kugira ngo haboneke ikintu cyatuzanira amahoro, kugira ngo habeho amahoro kandi amahoro nyine asesuye atuje? Hariho inzira zibiri. Inzira ya mbere, umu étranger waje gutera ufite imbunde, wundi akwiye kuba mu maboko ya leta, leta ikamurwanya ikamusubizayo, kandi ifite izo mbaraga zo kubikora. Haba n'itegeko ryonyine ryabikora kandi bagasubirayo. Hatabayeho iryo jambo, hariho na diplomasi yobasubizayo. Ijambo rya kabiri, abagroupe locaux ni benshi, bari mu Bapfurero, bari mu Banyamurenge, bari mu Banyindu, bari mu Bavira, bari mu bantu bose. Hariho naho inzira zibiri zabo. Leta ishobora kubahamagara ikababwira bose bakarambika imbunde, bakadepoze imbunde ku nyungu y'igihugu cyabo. Batabyumvise, hariho n'inzira zishobora kuboneka kuko abo bantu baba barafashe imbunda ari impamvu z'ubukene, barabuze imirimo, bakure no kubafata bakabaheza imirimo, ya mirimo na yo ikaba inzira imwe zo kubakura kugira ngo abantu babone umutekano. Kandi nanone bataba bajumvise ari ibintu byo gushaka intambara gusa, baracyafite inzira na zo zo kubarwanya. Leta ntabwo iziba ntoya, leta buri gihe cyose ihora ari hejuru y'ubutegetsi bushobora kugira ngo bwizamure kuri yo. Hakaba hari izo nzira zibiri, hariho négociation y'abana bacu no kugira ngo babagarure bemere kugaruka, uwemeye nanone bamuheze imirimo kugira ngo ejo atazasubirayo tuyabone impamvu z'ubukene. Kandi nanone bidabaye gutyo, wa wundi utabikoze nanone bakamurwanya kugira ngo nanone ave muri buriya bugome yagiyemo. Naho impunzi bariya bo hanze, abashitsi b'ibindi bihugu, leta ifite uburenganzira bwo kubarwanya kandi ikabasubizayo kubw'imbaraga, ikabatrake. Niyo terme nziza twakoresha kugira ngo babe traqués, bataba nabatrase nanone bagakoresha diplomasi kugira ngo ibindi bihugu bitwara abantu babo bareke kudusamburira.
Ku bijanye no kwicara ahangaha mwicaye mu buzima bugoye, mwumva mwobwira leta iki cyangwa se abandi bari hanze y'igihugu?
Impunzi buri gihe cyose ihora mu buzima bubi. Abapfurero bahunze ruguru baragowe, Abanyamurenge bavuye ruguru baragowe. Turashobora kubwira leta ngo nituzanire umutekano dusubire iwacu aho twari dusanzwe, kandi aho hantu ni ho twahingaga, twari dufite inyungu nyinshi kuri leta. Twahingaga ibyo kurya bikarya abaturage bose, twororaga inka zikarya abaturage bose, intama n'inka ibyo byose byasaidiyaga abaturage. Twebwe turasaba nk'impunzi, njyewe nk'umwe mu mpunzi zahunze, kuko badusubiza mu gihugu batuzanira amahoro kugira ngo natwe tubone aho dutura, abantu bave muri izi ngorane bafite kuri uno munsi wa none. Bahuye n'ibibazo byinshi, bahuye n'ubuhunzi, bahuye n'inzara, bahuye n'indwara. Uno munsi wa none ntibafite n'aho bikinga, ndetse leta yashoboraga no kubasisita mu buryo badafite ibyo bafungura kuri uno munsi wa none.
Twebwe ndi turi impunzi, sisi tuko bakaaji ba hapa, lakini tuko tunaona maisha bakwamo, na kitu kingine kinatuuzi bako divisé bo mbele kabla leta hayatengeneza ile kitu ya kusema watu warudie kunyumba. Ni mzuri kutengeneza watu waende kunyumba. Ingekuwa mzuri kuwe gisi ya kuwaasiste baangalie. Unaona milie mtu anatoka kule iko mwai milima, inifo baba kama kuko wa mashirika ya binadamu banaweza kuwa wanapita wanaangalia wale watu kwenye biko wanahangaika, waangalia kupatia madawa, kanguo, kachakula, anatanda gisi leta itajiandaa, lakini wale watu biko pale bana sufurire kweli, bana sufurire bo omwe abe biko hapa kidogo biko banaangalia, lakini wengine banazagazaga hapa mwingine habayulikane. Kungekuwa namna gisi abagira neza bo bageraho bakabareba, bakareba abana, bakareba ico bafasha, imiti, icyakura, igikoma, kuko abana barahangayitse n'abahunze barahangayitse kandi barakwiragiye, ntaba bansiste leta ntihangayitse no kubareba. Abagira neza sinzi ko bose babageraho, byoshoboka mbere yuko abo bantu basubirayo, batarasubirayo baba kuba assiste bakabareba, bakabasuzuma, bakabamenya ico, bakabarwanaho mbese.
Nadhani ke sawa jinsi anakwambia Dossier yenye naangaisha population ni question ya bapoliticien. Leo mko mnakuya ingia mu mazungumzo, mtazungumza leo, mnasema bandugu, tuliishi hivi, ce n'est pas la première fois, ishakuwa kama mara mamia. Mnazungumza tuliishi hivi, tuishi sawa zamani. Le politicien mwenye iko na intérêt yake anaita kule, hata baita hapa, anaita kule yulu. Mazungumzo yenye ilikuwa hapa ilikuwa hivi na hivi, na msitike. Unakuya sikia nyewe venye mlikuya kwa mazungumzo, batu wanaanza uana kule, manyumba zinaanza choma. Ni question ya bapoliticien benye biko à partir de Kinshasa na partir ya en dehors ya Kinshasa, ndo benye banawakisha moto kule na ndo benye banaleta hizi shida ziko na tuko nazo à partir ya intérêt zabo personnel.
Nimuze twicare mu kirambi. Mu kirambi ni heza.
Bene Nyirakiburuga mwese nimuze tuje mu.
Mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com. Mukirambi TV 1.